Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Leo tumepata bahati nyingine tena ya kukutana na jamaa yetu ambaye amefanana sana na msanii Diamond Platnumz. Hivi jina ambalo unalitumia wewe ni jina gani? Kwa sababu ile siku ya kwanza hukutuambia jina, labda ni Chibu nani nani, na jina unalotumia ni lipi?
Jina langu mimi Instagramu natumia Pachamondi, Pachamondi.
Okay, umekuwa ukitrendi sana mtandaoni, kila mtu amekuwa akikuzungumzia wewe, unajisikiaje?
Najisikia raha sababu ndo siku ile tena nisema kufanana na msanii ambao anajulikana, anapendwa, ambaye hafanyagi sijui vitu vibaya vya kusema ati ana sifa mbaya. Hapana, mtu mzuri, anafanya kazi nzuri. Kusikia eti nimefanana naye, nafurahi, nafurahi.
Okay, nataka kujua matokeo yamekuwa vipi baada ya video zako kutrend sana mtandaoni? Matokeo ambayo yamekuja ni yapi?
Matokeo yamekuja yani sasa hivi mimi mwenyewe yani nikitembea popote pale nazungumziwa mimi. Kama jana nilienda Mwenge huko, kuna kitu naenda kufuatilia kule, nikakuta watu wawili watatu wananizungumzia mimi. Alafu nikawa napita nawasikiliza, najua wananiongelea mimi. Ah bana, kuna mjamaa fulani hivi tulimuona mtandaoni, yani kopi kabisa Mondi, ukimuona yule ni Mondi kabisa, yani wanafanana kinyama. Ah, kapita tu nawasikiliza, sikuwauliza wala nini, nikaendea kitu ambacho nilichokifuata huko, nikanua, nikarudi zangu hivyo.
Okay. Mtandaoni wanawake wamekuwa wakikuzungumzia sana, warembo wengi wamekuwa wakikuzungumzia sana. Changamoto kama hiyo vipi haujakutana nayo, warembo kuongeza spidi ya kukutaka labda?
Wanawake kusema ukweli, wengi sana wananitafuta hata kwenye Instagram yangu, wengi sana wanawake wananitafuta, hata nikitembea mtaani wanawake wengi wananitafuta hivyo. Hata ndugu zangu baadhi wengine wapo nje ya nchi wananipigia, sasa hivi bana tunakuona mtandaoni, sijui vipi, ishakuwa msanii. Sasa hapana, hiyo mimi sio msanii, lakini ndio hivyo tu, mtandaoni sasa hivi ishajulikana, kila sehemu wananiona, ndio hivyo. Changamoto za wanawake kweli zipo, lakini sasa hivi mimi sitaki mahusiano sasa hivi kwanza.
Yes, watu wengi wanataka kukuona unaingia studio. Jambo kama hilo limekaa vipi kwako?
Kuingia studio sababu sema ni hiyo mambo ya muziki sio fani yangu. Mi mambo ya muziki sio fani yangu, ila sababu tu watu wananifananisha Mondi, ndio maana muziki sasa hivi hata naupenda, yaani naupenda sana muziki, napenda yani muda mwingi sasa hivi naangalia mambo ya muziki hivyo. La muziki kwa kusema kweli sio fani yangu, ila vitu vingine baadhi nitafanya labda kazi nyingine tofauti na muziki. Ya muziki sio fani yangu yani.
Okay, ikitokea labda msanii yoyote au mtu yoyote maarufu anataka utokee kwenye video yake, kwako wewe ili aweze kukupata anatakiwa awe na vigezo gani?
Kutaka kunipata mimi, mimi nipo watu, ndio maana nikwambia siku ile, sasa hivi kuna watu wengi ambao wananipigia simu, wengine siwajui, wanawake, wanaume, watu wengine siwajui, wanaongea, vipi bana, ndo wewe tumekuona sijui mtandaoni. Najiuliza watu namba zangu wamezipata wapi? Yaani hata sijui wamezipata wapi. Sasa nikikaa nafikiria basi nakausha tu, maana sasa hivi najua kweli mtandaoni watu wengi wananiangalia mimi, yani nachukulia kawaida tu yani hivyo.
Okay, tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na baba mzazi wa Diamond Platnumz. Alisema kidogo mnafanana na Diamond Platnumz, lakini wewe pua yako na masikio yako design kama havielekeani na Diamond Platnumz. Hili unaliongeleje?
Ndio maana nilikwambia hivi duniani wawili wawili kuna watu wanafanana. Unaweza kuona kwa hapa unamuona mtu kabisa huyu hapa, lakini unatoka hapa nje ya nchi au mikoani unamkuta mtu kama yule, lakini sio yule, yule mtu mwingine. Kwa duniani hivyo watu tunafanana. Mondi na mimi, so mimi eti nijiweke eti nafanana na Mondi, hapana, ni watu wenyewe.
Watu tu wakiniona, huyu kama Mondi, huyu Mondi, huyu ndugu yake vipi? Watu wananifananisha na Mondi. Kwa watu kama na babake Diamond akisema eti sijui mimi sifanani na Diamond, masikio sijui poa. Kawaida, sababu yule sio ndugu yangu, lakini tunafanana tu, maana duniani wawili watu wanafanana. Hivyo.
Okay, comment nyingi za mashabiki wakasema kwamba huyu jamaa anatakiwa akutanishwe na Diamond Platnumz. Labda kwako wewe utakapopata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz mkakaa meza moja, kwa nafasi yako wewe unaweza uka base na mambo gani kuyazungumzia kwa Diamond Platnumz? Ni kitu gani hasa utakihitaji ama utakiongelea mbele ya Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz ni blaza, ni kakaangu, ni mkubwa, nampenda. Kumpenda kwangu mimi sio eti sababu tunafanana. Mimi toka zamani tu Mondi nilikuwa nampenda sababu ni mtu ambaye alikuwa na akiimba watu wanampenda, wanamkubali. Hivyo mimi nitamwambia blaza, unajua ndio hivyo watu wanatufananisha, lakini mimi na wewe sio ndugu yangu, tunafanana tu. Kwa duniani watu wanafanana. Kwa kama tunafanana, unaweza kuniunga mkono hata kupitia mambo fulani au kupitia wewe au kazi yoyote ile itaonekana kupitia wewe hapo na mimi nifanyikiwe. Maana sio eti na maisha mazuri sana, nabangaiza maisha hivyo, kupambana, unapata riziki, unamshukuru Mungu, siku zinaenda hivyo.
Okay, labda umejipanga vipi kama itatokea Diamond Platnumz huenda akachukulia tofauti, akahisi huenda unataka kulitumia jina lake ili kujiingizia kipato, hapo umejipanga vipi labda?
Hapo mimi yani sina cha kusema sababu mambo yenyewe ndio imeshajitokeza, sababu utasema unaweza kupanga bana nifanye kitu fulani, ila Mungu kama hajapenda hakitofanyika hicho kitu. Maana kufanana na Mondi sio leo, toka zamani, miaka kama mitano iliyopita nyuma huko nilikuwa nafananishwa na Diamond, ila nilikuwa sijajulikana sana kivile kama sasa hivi watu wananikubali hivyo, mpaka waandishi habari wananifuata, wananioji si nini. Sasa hivi naonekana mitandaoni hivyo. Ilikuwa haijafikia sababu Mungu alikuwa hajapanga. Kwa kama imefikia leo ni mpango wa Mungu, kaishapanga iwe hivyo, na kitachofuata mbeleni mimi sijui, Mungu anajua kitachofuata kitu gani.
Okay, labda kwa kumalizia, unamkubali Harmonize?
Harmonize namkubali. Harmonize kweli ni mtu mzuri, sababu sijakusikia eti Harmonize sijui akafanya kitu kibaya ambacho kinashangaza jamii. Hapana, ni mtu mzuri, anaimba na watu, baadhi watu wengi wanamkubali Harmonize, wanampenda na mashabiki wengi sana wanampenda. Na yeye sio eti tasema sijui au sababu mimi nafananishwa na Diamond eti sijui nimwambie, hapana. Naye ni mtu anafanya mziki, anapata hela, Mungu anamsaidia. Apambane, azidi kupambana, maana sasa hivi Mondi ni mpinzani wake, wanapinzana, oh sijui yule anafanya kitu na yeye anataka afanye hivi nini. Mungu tu asaidie, wapambane, atafute riziki, afanye maisha, ndio hivyo.
Okay, neno moja kwa warembo ambao huenda wakawa wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe, wape neno moja.
Warembo ambao wanatamani kuingia mahusiano na mimi, kusema kweli, hani kwa sasa hivi sipo tayari kwenye mahusiano. Sababu kama kupendwa kweli mtu anapendwaga, hata wewe hapo unaweza kupendwa na mtu tu, mwanamke anakupenda au wanawake wanakupenda, wanatokea kupenda. Na kuna wengine kabisa anaona atafanyaje, anakwambia live bana, mimi nakupenda. Cha kumwambia utamwambia ukweli wako, maana huwezi kukubali kumpenda mtu wakati hujampenda naye nafsi yako, utakuwa unamtesa, mara utamsumbua leo kesho nini. Nitawaambia tu kusema kweli, kwa sasa hivi mahusiano mimi sipo tayari, maana ndo nisema siku ile yani nilikuwa na mpenzi ambaye saliti mpaka sasa hivi naumia. Kwa hiyo sasa hivi mahusiano kwanza sitaki, kwanza nitulie kwanza hivi hivi.
Okay, neno moja kwa Watanzania.
Neno moja kwa Tanzania, Watanzania wote ambao wananifuata sasa hivi nawapenda, na wale ambao wananifananisha na Mondi wananikubali, hata kwenye page yangu Instagram wani like nini, nawakubali nawapenda.
Hivyo waendelee kunisapoti na mimi kupitia hata hao Mungu anisaidie na mimi niende mbele kimaisha, ndio hivyo.
Okay, asante sana.
Nashukuru anashina.